Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ambapo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Usiku wako ulikuwa namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, na bado asubuhi ya leo unazidi tu na kuendelea na kushuhudia hizo baraka za Mwenyezi Mungu. Maana kuamka katika uso wa dunia sio kawaida, sio jambo tu la kawaida. Yaani kuamka unajipata mkono unafanya kazi, mguu unafanya kazi, macho yanaona, mdomo unafanya kazi. Sio jambo la kawaida, bali ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, ni kupitia tu nguvu zake. Hivyo basi ndio sababu huwa ninakukumbusha kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati, maana imegharimu tu mkono wake, nguvu zake. Na kama unaweza kuwa usiku ulipitia mengi, unaweza kuwa usiku haukuweza na kupata tu usingizi kwa sababu hauna amani, maybe unalia, maybe kuna mambo ambayo yameweza na kukupata yako na uzito tu fulani. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Neno la Mwenyezi Mungu hutuambia kwamba usiku unaweza kuwa nayo yote hizo changamoto, lakini asubuhi yake furaha ikabisha mlango wako. Hivyo basi furahia, maana asubuhi ya leo ninakuambia kwamba furaha imeweza na kubisha mlango wako. Na hakika kama jana hukufurahia, leo lazima ufurahie. Si ni siku hata ya Jumapili. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kubarikiwa pamoja, tuzidi na kuogelea ndani ya hayo manyunyu ya baraka, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutufundisha mengi tu kupitia neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini kwamba kupitia kipindi hakika tutaweza na kubarikiwa. Hakika manyunyu ya baraka yataweza na kutunyeshea. Karibu tubarikiwe. Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a Kangundo Pastorate Machakos Sub and Quarter, ni yeye tu tunazidi kuwa pamoja naye.
Mpendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo na kwa ajili ya neema yake yote ambayo ameonyesha kwetu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia uhai na kutujalia yaliyo mema. Tutasoma neno la Bwana katika Mathayo sura ya 2 na tutasoma mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ni asante asubuhi ya leo. Tunasema asante sana kwa kutupa wiki nzima tukiwa mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu Bwana wa rehema. Tuko mbele yako kwa wakati huu tunaposikia neno lako Mungu wetu, ukatuongoze na ukawe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Kama vile tumesoma katika hicho kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11, neno la Bwana asubuhi ya leo linanena kuhusu ibada na mambo yale ambao yanapaswa kutendeka katika ibada ya kweli. Mungu alituumba na Mungu alituita na Mungu alitukomboa ili tukaweze kumwabudu katika haki na katika kweli. Mamajusi walipofika Jerusalem, walitoa ibada yao kwa mfalme aliyezaliwa. Wala mamajusi hawakuwa wanamjua mfalme waliokuwa wameenda kumtembelea, lakini walipata ishara na wakapata maono na wakafuata nyota iliyowaongoza wakiwa mbali, na wakafika mahali mtoto Yesu alipokuwa. Na hivyo tunaona ya kwamba asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, ni vyema kuwa unakaa katika maombi ili ukaweze kuomba Mungu akupe maono na jinsi utakavyoweza kumwabudu katika haki na katika kweli. Maana Mungu wetu anataka kuona tukiwa katika ibada na tukifanya mambo yanayompendeza katika ibada. Hawa watu walikuwa wenye ujuzi na walikuwa wasomi Na pia walikuwa watu wenye mali. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ibada ni kusema ya kwamba ibada si kama vile wengi wanavyofikiria. Wengi wanafikiria kwamba ibada inafanywa na watu ambao ni maskini, watu ambao hawana vitu vya kutosha. Hawa tunaona walikuwa ni watu wenye mali, maana walikuwa na dhahabu. Hii ni kumaanisha walikuwa watu wenye mali na walikuwa ni watu matajiri. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, Mungu wetu anataka ibada ifanyike mbele yake, ifanywe na walio matajiri, ifanywe na walio maskini, ifanywe na walio wa kiwango cha chini na ifanywe na walio wa kiwango cha juu. Wakati hawa mamajusi walipofika mahali ambapo mtoto alikuwa, Biblia inasema walifurahi sana. Mpendwa mtazamaji, wewe unafurahia mambo ya ibada? Maana wakati wa ibada tunaona katika ibada ile ya kweli na ile halisi, tunaona kuna mambo ya furaha. Maana mahali pale kunapaswa kuwa na nyimbo na kunapaswa kuwa na shangwe na kunapaswa kuwa na kutoa sifa zetu kwa Mungu, kwa tukimshukuru kwa ajili ya upendo wake na mambo yake mema ambayo ametenda katika maisha yetu, na pia kwa ajili ya kutuletea wokovu. Wale mamajusi walifurahi. Hivyo nasi Biblia inatuhimiza katika ibada tuwe watu wa furaha, tumsifu Bwana kutoka katika mioyo yetu, tumshangilie Mungu wetu kwa ajili ya mema yote ambayo ameweza kutenda kwetu. Pia tunaona waliingia, wakaingia ndani, waliingia ndani katika nyumba ile mtoto alipokuwa. Wengi wameshindwa na kunyenyekea. Tunaona watu walikuwa watu wa unyenyekevu sana, matajiri wenye unyenyekevu. Na tunaona waliingia ndani mahali mtoto alikuwa. Wengi wameshindwa na kuwa wanyenyekevu. Wengi wameshindwa na kunyenyekea na kuingia katika nyumba za ibada. Hata wengine utaona wanakaa manyumbani kwao wakisema watatazama runinga, wengine wakisema watasikiza redio, maana hawataki kunyenyekea na kuingia katika mahali pa ibada. Mamajusi walinyenyekea, waliingia ndani na wakaweza kumwona mtoto. Na walipoingia mahali pale, tunaona walianguka chini wakashujudia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, jipeane kumshujudu Bwana, jipeane kuingia mahali pa ibada. Uwe mtu wa kupiga magoti mbele za Mungu na kumwambia haja zako katika maombi, ukaendelee katika hali ya kunyenyekea. Walimshuhudia Mungu katika ibada. Tunataka kuona watu wakishuhudia Mungu, wakimsujudia. Wengi wanashuhudia miungu mingine, wanapiga magoti mbele ya miungu ambao wametengeneza kwa mikono yao, lakini Mungu anataka kuona wapendwa wakinyenyekea mbele zake na wakisujudu mbele yake. Pia tunaona walipoingia katika ile nyumba walitoa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoa matoleo yao, wakapeana dhahabu, wakapeana uvumba, wakapeana manemane. Hizi ni zawadi za kipekee. Unapoingia katika ibada, Mungu anataka aone wakati huu wa kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Mungu anataka kuona Mkristo ambaye ako tayari kutoa tunu yake bila manunguniko, mtu ambaye ako tayari kuingia katika ibada na kupeana matoleo yake. Kumbuka, tunajua ya kwamba katika ibada ya halisi mambo yaliyo pale ni mawili tu, ni kusikia na kutenda. Mpendwa mtazamaji, unaposikia wakati kama huu, Mungu anataka kusikia kwako. Ni wakati wa Krismasi, ni wakati wa kutoa tunu zetu. Mungu wetu anataka usikome tu hapo kusikia, bali anataka uwe unaposikia pia ukaamke na kutenda, ukatoe tunu yako kama vile mamajusi walivyofanya. Mungu anasubiri kuona ukitenda mapenzi yake katika ibada. Mungu anasubiri kuona umemfurahia katika nyimbo, umeingia katika ibada. Anaona ya kwamba unaanguka, unamshujudia. Pia anaona katika ile kushujudia unaomba, na pia anataka kuona ukiwa na matoleo yako utoe tunu, tunu ya kipekee, tunu ya dhahabu. Aliye na dhahabu atoe, aliye na manemane atoe, aliye na uvumba atoe, kwa maana hizo zote ni kwa ajili ya ibada, ibada iliyo halisi.
Tunaingia katika msimu huu, msimu ambao ni wa kipekee, msimu wa sikukuu, na sikukuu kuu ni wakati wa kukumbuka kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Hivyo tujipeane na tutoe ibada yetu mbele ya Mungu, tukaweze kuwasaidia maskini, tukaweze kuwasaidia wasiojiweza, tukawakumbuke mayatima na tukaweze kuwatia moyo katika kuwasaidia na vyote tulivyo navyo. Katika Warumi sura ya 12 na mstari wa 2 unasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonya tusifuatishe namna ya dunia hii. Dunia imemkataa Mwokozi. Dunia imekataa ibada ya kweli. Dunia imekataa kumtumikia Mungu na vitu vyao. Na Biblia inasema, mpendwa mtazamaji, usifuatishe mambo ya dunia. Dunia inanung'unika wakati inasikia Mungu aabudiwe na vitu vyetu. Hivyo mpendwa mtazamaji, usifuatishe mambo ya manung'uniko, bali ukaweze kutenda mapenzi ya Mungu yaliyo mema na yaliyo makamilifu. Biblia imesema tusijifuatishe namna ya dunia hii, tuiache dunia na mambo yake na tukafuate mambo ya ibada, maana ibada itaweza kutubariki. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ni asante kwa ajili ya siku ya leo na wiki yote nzima ambayo imeisha, tukiwa tunaendelea kusikia mapenzi yako na jinsi unataka tufanye wakati huu wa shughuli na sherehe za kukumbuka kuzaliwa kwa mwana wako Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, ninakuomba ukatubariki pia tunapoendelea kujifunza jinsi ya kufuata ibada. Baba yetu, kawe pamoja nasi, tupe nguvu na tutie moyo, tukakutumikia na mali yetu, tukakutumikia na mioyo yetu, tukakutumikia na nguvu zetu. Tubariki na uwe pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Furaha ya kweli huja kwa kukutana na Yesu. Wakati ambapo tulikuwa tunafundishwa ilo fundisho ambalo tumeweza na kulipokea asubuhi ya leo, tumeweza na kuona kwamba yani mamajusi waliweza na kufurahia, sio kwa sababu ile mali ambayo alikuwa nayo, sio kwa sababu ya kutokana na zile zawadi ambazo walikuwa wamembebea mtoto Yesu, maana zilikuwa ni za thamani, yani za thamani kubwa sana. Sio kwa sababu ya hilo, lakini yani waliweza na kumfurahia kwa sababu wameweza na kukutana na huyu mtoto Yesu. Walipoingia pale katika ile nyumba kuona huyu mtoto, kumkumbatia, wakaweza na kufurahia. Ndio sababu nimeweza na kukuelezea kwamba asubuhi ya leo furaha ya kweli huletwa na kukutana ama kupitia kukutana na Yesu mwenyewe. Je, hii furaha ama hiyo furaha ya kweli uliwahi ama uliweza na kukutana nayo? Maana kama uliweza na kumpokea Yesu Kristo, uliweza na kukupatana naye, na hakika ninajua kwamba hakika uliweza na kufurahia, na bado hiyo furaha inaendelea na kuonekana kwako. Na hapa tena tumeweza na kuona kwamba kutambua Yesu kunaleta ibada. Wakati ambapo mamajusi waliweza na kuingia pale katika ile nyumba, nyota, maana nyota iliweza na kuwaongoza mpaka ikaenda mpaka kwa yule mtoto, juu ya yule mtoto ambaye ni Yesu tunaongelelea hapa. Wakati ambapo waliweza na kumuona, baada ya kufurahia, waliweza na kutoa zile zawadi zao, wakaweza na kusujudu, wakapiga magoti ili wakaweze na kuabudu, kufanya ibada. Yaani waliweza na kuheshimu huyu Yesu mpaka wakaweza na kufanya ibada. Hapa ndo sababu ninakwambia kwamba yani kumjua Yesu Kristo, kumtambua yeye mwenyewe, kupatana naye, kumuona kunaleta ibada. Wakati ambapo umepatana naye, wakati ambapo ameweza na kukuokoa, lazima kuwe na ibada. Na ndio sababu hata mpaka sasa wewe unamwabudu. Na ndio sababu mpaka sasa siku ya leo, maana ni siku ya Jumapili, umeanza na kujiandaa ili ukaweze na kufika kanisani na kumfanyia ibada, kuabudu Mwenyezi Mungu, kuabudu huyu Yesu. Bwana Yesu na asifiwe.
Yani hiyo kumwabudu, hiyo ibada huwa unaifanya, usije ukasahau kuifanya, usije ukasahau kufanya hayo yote. Zidi na kujipeana, zidi na kufanya hayo yote, zidi na kumsujudu, usije magoti yako yani yakawa unasema kwamba nimefanya haya kwa miaka mingi. Hapana, endelea na kufanya hayo yote. Kupitia hiyo ibada hakika utaweza na kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kupitia hiyo ibada utaweza na kuona mema ya Mwenyezi Mungu. Kupitia hiyo ibada utaweza kuona neema ya Mwenyezi Mungu. Kupitia hiyo ibada utaweza na kuendelea na kuona kwamba Mwenyezi Mungu anakunenea hata mbele, yani mbele ya wengi, mbele ya meza zingine. Utaweza na kuona kwamba Mwenyezi Mungu anakupigania vita zingine, zingine unajua, zingine hujui kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ibada ile ambayo unamfanyia kila wakati. Hivyo ni kusema kwamba usije ukachoka, endelea kabisa. Yani chapa ibada, chapa ibada kamili, piga magoti, ongea na Mwenyezi Mungu, msujudu, muheshimu, utaona ukuu wake, utaona neema yake. Ni siku ya Jumapili, mahali popote pale utaweza na kuabudu. Ninakutakia ibada ya baraka. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtaweza na kuhudumia kanisa lake, Mungu na watumie, Mungu awabariki, aendelee na kuwainua zaidi. Pastor Priscilla, tumeshukuru. Mahali yani umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Pia nawe ukifika Mwang'a wasalimie na waambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, hata wewe mfuasi wa hiki kipindi nikikwambia kwamba Mungu na akubariki na neema yake ikawe juu yako. Bye bye.